Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa inayofungamana na usalama Mlima Elgon, ambapo kitengo cha usalama katika kaunti ya Bungoma kimeamrisha wakazi wa Mlima Elgon kurejesha bunduki haramu wanazomiliki, huku mbunge Fred Kapondi akitaka uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu kikundi haramu ambacho kimebuniwa eneo hilo. Mwandishi wetu Florence Simiyu na mengi zaidi.
Maafisa wa usalama katika kaunti ya Bungoma wamewataka wakazi wa Mlima Elgon kurejesha silaha haramu ili kuimarisha usalama na kudumisha amani. Kamanda wa polisi wa Bungoma Francis Koli amewahimiza wale wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria kuzisalimisha kwa vyombo vya usalama, akisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa ustawi wa jamii.
Iko bunduki hapa. Mosop wako na bunduki, Soi wako na bunduki. Hiyo ndio ukweli. Kaa nayo tu. Utakuja kuachana hiyo bunduki mkiwa wangapi? Ikianza kumulika Mosop, ikianza kumulika Soi, kuliko kwenda kuangalia adui ya nje huko, irudie tena huyo Mount Elgon mwenyewe, mtawachana hiyo bunduki. Hiyo bunduki si Mosop na hiyo bunduki si Soi. Wacheni bunduki hiyo yenye iangalie adui nje, si ndani ya nyumba. Sasa yenye ambaye ni mnabebana hapa hivi bunduki, we will come for that firearm. Na siku hizi tutafunga kijiji, hiyo kijiji peke yake kidogo, si watu wote. Siku hizi will be targeting that specific village.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sangei amewataka wakazi wa eneo hilo kuzingatia mshikamano na umoja, huku akionya dhidi ya matumizi ya fimbo kama njia ya kuwaadhibu wenzao. Ameeleza kuwa vitendo hivyo vinaweza kuwa sehemu ya mienendo inayohusiana na makundi hatari, jambo ambalo linaweza kuhatarisha utulivu wa eneo hilo.
Wako GSU muko nao. Sasa wewe unakaa naye kufanyia nini? Si lazima ni ya kutenda uhalifu. Eh? Unajua kuna wenzenu wachache wako na bunduki wameficha ficha. Lakini kama vile komanda amesema, tutakutafuta tu na utapatikana. Ninataka kutoa onyo. Mjichunge kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu. Eh? Kama ni kweli ukianza kushika fimbo hauogi, sasa kuna shida hapo kidogo. Vile nataka kumaanisha ni kwamba tujichunge kuingia katika cults.
Akizungumza katika mkutano wa usalama uliofanyika katika kijiji cha Kipsigon, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amewasihi wakazi kujiepusha na propaganda zinazoweza kuchochea mchafuko. Ameahidi kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha amani inadumishwa. Aidha, Kapondi ameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kundi jipya linalodaiwa kuibuka na kuhujumu amani katika eneo hilo.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi na challenge, I'm challenging security na county commissioner that I have foolproof evidence. Mimi kama Kapondi, I have foolproof evidence ya kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuanzisha nini furugu katika sehemu hii.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.